Njoniai na guoko maria marakenete ni undu wa guka kwa rais wetu William Ruto. Mheshimiwa Rais, umeshaongea kwa niaba yetu sisi zote wale ambao tuko kwa serikali. Rais, mimi nishukuru kwa sababu kupitia ziara yako hapa umekuja hapa kutusaidia maneno yetu ya Othaya hapa na Nyeri kwa jumla. Mumesikia rais ameongea kama dakika mingi zaidi ya 40, na hakuna hata sentence moja rais ameongea mambo ya siasa. Hajataja chama ya siasa, hajataja maneno ingine ya siasa. Rais ako hapa ziara ya maendeleo. Niguo kana tiguo? Nema kana tema? Na ukisikiza rais amesema ile kazi amefanya, ile miaka miwili na nusu imeisha, vile amekazana kahawa yetu ambaye ilikuwa 60 shillings sasa imefika 110, 120, 130. Vile amekazana, vile average price ya majani chai kilo moja ilikuwa 44, now the average price is 64 shillings per kilo. Amekazana kiasi. Vile maziwa ilikuwa inatoka 37, 33, 35 shillings per kilo, sasa imekaribia hapo shilingi 50 kwa kilo. Rais vile vile ameeleza kazi ambayo amefanya kuongeza stima, kujenga masoko kama hii, na pia mambo ya maji na ile mambo ambayo tunataka. Kwa hivyo mimi naona hivi, kwa sababu najua hii mji ya Othaya na sehemu hii ni sisi watu ya Mount Kenya tuko na heshima kubwa na sehemu hii ya Othaya, kwa sababu sehemu hii ya Othaya ndiyo ilitupatia kiongozi, rais wetu wa tatu wa Jamhuri ya Kenya, hayati Mzee Mwai Kibaki. Na Mheshimiwa Kibaki miaka yote ile amekuwa vice president zaidi ya miaka 10, akakuwa waziri hapo mbeleni, akakuwa rais miaka 10. Sisi ambao tulikuwa vijana wake, alitufundisha siasa nzuri, siasa safi ya kuweka masuala ya wananchi mbele, mambo ya wananchi mbele. Siasa inakuja wakati wa kampeni. Na mimi naona ile kazi Mwai Kibaki alifanya, na unajua rekei mwire Mwai wa Kibaki support ile anene mono guku Mount Kenya ya Mwai Kibaki yaumaga na kuria Meru ni makana tima. Marafiki wake wale sugu, Mzee Mwiraria marehemu, Mzee Kiraitu, watu ya Meru walishikilia Mwai Kibaki mpaka dakika ya mwisho. Hata hapo mbeleni, wakati watu wengi hawakuwa wanaona kama atakuwa rais, hata within Mount Kenya watu wengine walikuwa wanaona kama Kibaki hatakuwa rais. Watu ya Meru walisikilia yeye mpaka akakuwa rais, na alitufundisha vizuri, akaachia Uhuru Kenyatta na yeye akatupeleka vizuri, akatupanilulia barabara yetu mahali Mwai Kibaki alibakisha Kenol, Mwai Kibaki akasongesha ikiendekea Marwa. Nilimalizia kwa kusema mimi nikiangalia huyu rais wa tano Mheshimiwa William Ruto ameshikilia ile siasa nzuri tulifundishwa na Mwai Kibaki ya kuweka mambo ya wananchi mbele, maneno ya maendeleo mbele, mambo ya siasa inakuja mambo ya kampeni. Na hiyo amri yote rais ametoa kwa wizara mbalimbali, ile amri zote rais ametoa hapa, mimi kazi yangu kama naibu wake ni kumsaidia, ni kutafutana na wenzangu wale ni wa mawaziri, wale ni ma PSS, kuhakikisha kwamba amri za rais zinatekelezwa kwa muda ufaao, ndio rais akuje hapa kucommission complete project.
Kwa sababu rais hawezi kuwa ndiye anatoa amri na ndiye anafuatilia. Nema kana tema. Niendelee na hiyo kazi ya kusaidia rais, nisukume maendeleo. Jonia inajara mama ugatwendelee. Thank you very much, Mr. President.
Muite Kahiga Mutahi, gavana wetu wa Nyeri, awasalimie.